Naitwa William Kidoso, hapa ni kwangu, naitwa Chaguji Village, na tangu nilizaliwa sijaona kazi kama hii ikifanyika kwa barabara kutoka hapa mpaka huko ng'ambo. Ni siku ya kwanza ndio mimi kuiona, na tumefurahi, watu wa Chaguji tumefurahi kuona kazi kama hii, na tunataka itoke hapa mpaka huko ng'ambo. Tutafurahi sana, na hakuna mtu wa kupinga, hakuna. Sisi ndio wenye hapa.
Fredemesi, natoka hapa kwa hii village, na tangu tupate waheshimiwa hatujawahi kuwa na mheshimiwa kama huyu. Kwa hivyo huyu mheshimiwa mwenye tuko naye sisi tunafurahia, na vile tunafurahia, tuna vitu zingine ndogo ndogo zenye tutaongea na yeye kibinafsi, lakini kwa kutuletea maendeleo hii area ametusaidia. Tumeona mwangaza, hata tumejua kufuga kuku, shauri yake. Hata kama hayuko tunaweza fuga nyumbani kwa ajili ya ile mradi alituletea hapo juu. Kwa hivyo sisi watu wa hii area tunakubali kwa maendeleo yake.
Majina ni Mary Elondanga. Mimi ni mkaaji wa Chaguji na tumefurahi sana mheshimiwa wetu. Hapo awali ametulimia njia kutoka Kegondi kwenda Chaguji, tena analima kutoka hapa Chaguji Pefa kwenda Buyai. Tumeona ni mheshimiwa mzuri, mheshimiwa wa maendeleo, ambapo tunahimiza watu wengine 2022 wakumbuke huyu mheshimiwa juu ni wa maendeleo. Ni miaka nyingi hatujaiona mwenye analima barabara kama huyu mheshimiwa wetu Asava.
Kabla tujaanza kulima barabara hii tuliita inaitwa public participation. Watu wanakaa karibu na barabara hii kwa sababu mashamba zao lazima pengine miti yao itaguzwa. Tulikaa na wote wakakubali, wakasema hawana shida na barabara, wanasema barabara itengenezwe hata kama miti yao itakatwa. Hiyo wote tukubaliana tukiwa pamoja na chief. Kwa hivyo hiyo mimi najua itakuwa sawa sawa, barabara itawekwa maram, nitafinywa. Sasa hiyo kwa sababu ni barabara ya village, itawekwa maram, nifinywe, baadaye iwekwe daraja ambayo itakuwa muhimu sana mtu akiwa na gari kuruka pale ng'ambo.
Siku ile ilikuwa bado kupita namna hii, tulikuwa na tabu sana, na sasa tunafurahi, hatutakuwa na tabu, na tunataka itoke hapa mpaka huko ng'ambo, na tunataka daraja iweke huko chini.